Mimi nirejee vile vile kwa niaba yenu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zanguni, licha zile bilioni 1,500,000,000 katika kota ya pili na ya tatu, halmashauri tena ilipata zaidi ya shilingi bilioni 1.4 fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Fedha hizo ni nyingi kama alivyosema mwenyekiti wa chama. Rais anafanya kazi kubwa ndani ya halmashauri zetu. Badala ya kuja tu hapa kulalamika, unalalamika, lakini kumbe tuna rasilimali za wananchi ziko kule. Nimesema hapa Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi. Haiwezekani kila jambo akafanya Mheshimiwa Rais, tutamuua. Haiwezekani kila jambo afanye Mheshimiwa mbunge. Hapana, yako mambo tunaweza tukafanya kwa kushirikiana na wananchi wetu. Mheshimiwa Mkwawa ametuonyesha njia. Mheshimiwa Diwani, wito wangu twende Matogoro. Najua tutakuwa na ziara ya mafunzo, lakini naomba mafunzo ya kwanza Mheshimiwa Madiwani, twende wapi? Twende Matogoro. Hili niko serious na mheshimiwa, mimi nitakuwa wa kwanza. Mtu akifanya jambo zuri ni vizuri kuliiga katika kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo hili nataka liwe recorded kwenye baraza hili. Hili ni jambo kubwa, na mheshimiwa yote akifanya tutamrekodi hapa. Baada ya hilo, tunazo changamoto mbalimbali ambazo nazo waheshimiwa madiwani tunatakiwa tukaziaddress mapema kwenye vikao vyetu. Hili la watoto kutokula chakula shuleni ni changamoto kubwa na limeathiri matokeo mashuleni. Limeathiri sasa mkoa wetu, ingawa wenyewe hatujisemi, kwa kweli tuko wa mwisho. Maana kujificha ficha tutakuwa waongo. Kwenye performance tunashuka mwaka hadi mwaka. Lakini ukiangalia sisi ndio tunaongoza kwa uzalishaji. Mikoa mingine yote inachukua chakula Songea inaenda kulisha. Sisi hapa watoto wetu hawali chakula. Hapa viongozi, mimi naombeni sana. Nyinyi mkiamua watoto wetu watapata chakula. Sasa hili jukumu nilikabidhi kwa waheshimiwa madiwani. Mkiamua nyie watoto watapata chakula mashuleni. Wale watoto wanateseka. Asipopata chakula hawezi akafuatilia masomo. Hapa tunazungumzia kuanzia primary lakini na sekondari. Tutakuwa tunatengeneza, yani ni watu ambao baadaye tutakuwa tuna taifa la ajabu. Hatutakuwa na mchango wote kwenye taifa letu. Wenzetu kwenye mikoa mingine wameshajinasua kwenye huo mtego na hawana shida na wanaona kitaaluma wameinuka. Sisi tunaongoza kwa uzalishaji lakini tunakuwa na changamoto. Lakini lingine la tatu ni hilo la usafi wa mazingira. Manispaa yetu imekuwa ikikabiliwa na kilimo katikati ya mji. Hili jambo hapa katikati tulikuwa tulisemei, lakini halitoi sura ya mji wetu. Mimi naomba tuendelee kuwaelimisha sasa wabadilike, badala ya kulima yale mahindi, basi mahindi tukalime Matimila, tukalime huko wapi Mpandangindo, lakini hapa tupande miti, tuwashawishi wapande miti ya miparachichi. Lakini sasa kwa kuwa walilima, basi watakapoondoa yale mazao wasafishe yale maeneo, wasiache vile vile, wasafishe yale maeneo yawe safi. Na ukiwaacha tena umetoa tu mwindi wako lile ua limesimama, hilo nalo ni tatizo. Tuwaelimishe ili mji wetu na sisi uweze kupendeza.
Katika hali ya makusanyo ya mapato yote tunayoyaona maana yake ni makusanyo. Kuna pahala tuna shida, soko la Mji Mwema, kuna vizimba lakini havitumiki. Hebu mstahiki katika robo hii tunaokwenda ya mwisho hii, ongezeni nguvu, walau makusanyo ya ndani yafike hadi tunaostahiki, sio hapa tulipo. Lakini pia kwenye usafi wa mazingira, usafi wa masoko unafanywa usiku. Watu wanapokuja kufanya biashara asubuhi, soko ni safi. Leo pita pale Kariakoo yetu ya Songea, asubuhi kuna malundo ya matakataka.
Tuongeze kasi ya makusanyo yetu, kwani hayo ndiyo yanayofanya mambo mazuri haya yafanyike. Bila ya makusanyo hatuwezi kupiga hatua. Lakini pia sambamba na hilo, niwaombe waheshimiwa madiwani, wataalamu, usimamizi mzuri wa miradi. Tunapata fedha nyingi zinashuka kutoka serikali kuu, fedha zetu za mapato ya ndani, zote hizi zinatakiwa usimamizi wa hali ya juu. Serikali inaposhusha hizi fedha zinalenga kwamba zitatue matatizo ya watu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tunategemea miradi isimamiwe iwe kwenye ubora mkubwa na ufanisi wa hali ya juu. Lakini mshirikiane kwa maana waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wetu katika kutekeleza majukumu yenu, hasa hasa ya kusimamia miradi ya wananchi.